Mtazamaji, natumai uko njema na karibu tuweze kupata updates mbili tatu mara baada ya majina kutangazwa sasa na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo CPA Amos Makalla pale jijini Dodoma, mchakato ambao ulikuwa umesubiriwa kwa hamu kweli kweli. Jana watu walikesha bwana, lakini hatimaye leo hayawi hayawi sasa yamekuwa. Na hamu kubwa ya watu ilikuwa ni kuweza kutazama kwa karibu mtanange wa pale Arusha mjini. Na kamati kuu yenyewe imeonelea kurejesha majina saba. Majina hayo yuko Ali Saidi Babu, lakini yuko Hussein Gonga, yuko Aminata Toure, kuna Mustafa Saidi Nasoro, Christian Paul Makonda, Lwembo Mkwavi Mgweno na Jafari Agustino Kishumbua. Hawa ndio waliorejeshwa sasa majina yao mara baada ya mchakato kukamilika. Sasa Mrisho Gambo ambaye ndiyo alikuwa akihudumu katika jimbo hilo kwa muda ambao umemalizika, bila shaka unamalizika itakuwa ni Agosti 3 kama ambavyo inasemwa, na ndio ambavyo amepewa mkono wa kwaheri katika kuwania nafasi hiyo wakati ujao. Sasa watu wameendelea kuwa na maoni mseto katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kubwa zaidi katika wale ambao wamekuwa na maoni hayo mseto ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo la Arusha mjini kwa miaka kadhaa iliyopita. Huyu namzungumzia Godbless Lema ambaye alihudumu kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Yeye katika ukurasa wake wa Instagram anaandika, hakuna silaha kubwa kama wakati, hakuna adhabu kali kama kurudiwa na ulichowatendea wengine. Anasema hakuna kisasi kikuu kama mfumo uliomlinda dhalimu kuamua kumdhulumu yule aliyekuwa kwake. Anasema Mrisho Gambo amepata barua ya historia na barua hiyo ina maneno haya: karibu kwenye giza la mfumo uliokusaidia kuutandaza. Ni maneno ya Godbless Lema huyo kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameiweka picha ya Mrisho Gambo mara baada ya majina kutangazwa hivi leo. Ni mfumo gani huo ambao ulimsaidia Mrisho Gambo ambaye anausema Godbless Lema? Mimi sijui, pengine unaweza kuendelea kutuandikia na wewe unavyoonelea mara baada ya majina hayo kutangazwa hivi leo. Hii ni Irunde Reports.
Irunde Reports, tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.